Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya hala wallah, ya marhaba. Jamani, ni siku nyingine safi kabisa, bora, yani hata sijui nisemeje, ndani ya studio za MBTV, dira ya maisha yako. KC unakisikia nadhani? Ukisikia. Lakini nakutaarifu kwamba kumetulia. Program ni ile yetu pendwa kabisa. Kwa mara nyingine tena, kwa mwaka nyingine tena, Tunu ya Kheri imetukujia. Yani, you are not ready for this. Wacha nikwambie tu, nikutaarifu na mapema, you are not ready for this. Nikiwa naye Sheikh Muhammad Bahero. Sheikhana, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Wajisikiaje?
Salama kabisa.
Mashaallah, yani leo ni siku ya furaha.
Naam.
Mimi husema watu wana na siku yao, wanasema kwa mwaka kuna kitu fulani mimi kuna jambo letu. Sasa sisi huwa tuna Tunu ya Kheri.
Inshallah.
Hilo ni huwa ni jambo letu, yani kila mwaka roza piga, nitafanya nini, itakuwaje, ndio hiyo sasa. It's our day. Alhamdulillah, ikiwa ni siku nyingine ndani ya MBTV hapa tukiwa tunaizungumzia program ya Tunu ya Kheri, tukiwa naye Sheikh Muhammad Bahero ambaye ndiye chairman wa Together We Can, vile vile ndiyo CEO wa MBTV. Sijui niongeze nini Sheikh, nimesahau nini?
Inshallah. Katika Together We Can Welfare Trust, mimi wamependelea kunipatia nafasi na usema Executive Director. Lakini chairman wetu ni Abdulaziz Adan.
Wewe ndio director maana yake.
Lakini alhamdulillah kwa MBTV umepatia, kwa sababu uhalisia wa MBTV ni Muhammad Bahero Television.
Allahumma barik. Na ni TV.
Nilikuwa nimependekeza jina hilo libadilishwe kwa sababu MBTV mimi kazi yangu ni ndogo kwa MBTV, kubwa inafanya na wengine. Nikasema ifanywe Muslim Broadcast TV, yani kibaki vile MBTV iwe ni Muslim Broadcast TV. Lakini wenzangu tunaosaidiana na wao katika MBTV hilo ombi wamelikataa katakata, ndio mpaka leo imebakia MBTV Muhammad Bahero Television.
Mashaallah, lakini naona hilo jina ni lina haki yake hapo lilipo.
Alhamdulillah.
Maana kila kitu kina face, na face ya MBTV alhamdulillah ni Sheikh Muhammad Bahero, na tunafaidika, na wewe unajua tunafaidika. Mtazamaji wangu pale ulipo wewe unaifahamu kwamba tunafaidika, na kama ndo mara yako ya kwanza kuingia kwenye studio za MBTV au kukutana na hii channel, basi kuna kibonyezo hapo, kipo hapo kibonyezi, na mimi bila shaka utakuwa ni mwenye kufaidika kila wakati, kila siku kuna jambo umewekewa kwa ajili ya kufaidisha maisha yako. Situruke kule tulikokujia, twende direct kwenye mlango tulioifungua wa Tunu ya Kheri. Sheikhana, hii program tumeingoja kwa mwaka nyingine tena, yani mwaka mzima tumeisubiria, na alhamdulillah tumepata tangazo, posta zimeruka kote kwamba Tunu ya Kheri namba 4 inakuja.
Naam. Naam. Naam, naam.
Hivi kwa ufupi zaidi, kwa labda huyu ndio mtazamaji wangu labda ameghafilika, amesahau kidogo, au ndio mgeni mara ya kwanza anaisikia Tunu ya Kheri. Tunu ya Kheri ni nini?
Kwa swali lako nitatoa faida moja kisha nijibu swali lako. Kwanza Tunu ya Kheri hii ni conference ama ni event ama ni kongamano tulioanzisha 2023. 2023 ndio ilianza Tunu ya Kheri. Na sababu kuu ya msingi ya kuweka event hii ya Tunu ya Kheri ni kwa sababu alhamdulillah nilipokuwa nimeanza dawa mimi, bila shaka hauwezi inuka mpaka usaidiwe. Mimi mara nyingi napenda kuambia vijana kwamba siku zote jua utafanikiwa ukiwa peke yako, lakini pia jua hauwezi fanikiwa ikiwa hutasaidiwa na watu.
Ndio.
Maneno haya labda unaweza sema neno la mbele linapinga neno la nyuma na neno la nyuma linapinga neno la mbele, lakini madhumuni naomba watu wasikie. Siku zote ukitaka kufanikiwa lazima uwe peke yako,
Sawa.
na ili ufikie mafanikio lazima usaidiwe na watu. Nikusudia uwe peke yako vipi? Yani Usimtegemee yoyote katika binadamu kwamba atakushika akupeleke wewe uinuke yeye awe chini. Mtegemee Mungu peke yake.
Sahih.
Idha sta'anta fasta'in billah.
Fasta'in.
Lakini ujue huyu Mungu utakayemtegemea hata teremsha malaika waje kusaidia ufikie malengo. Yeye atatumia waja wake wakusaidie, ima wakusaidie ufikie malengo ama wakuchukie, chuki zao hiyo ni sababu ya wewe kufikia malengo.
Allahu akbar.
Sijui umenielewa? Ndio mara nyingi watu tunasema tunawashukuru maadui zetu, kupitia wao tumejua marafiki wa kweli na warongo. Kupitia wao tumejua mapungufu yetu. Kupitia wao tumepata hima na bidii bila kuchoka, kila siku tufanye, tuzidi kufanikiwa ili wao wazidi kufanya kile Mungu alichowawezesha. Nacho ni kutuchukia tu, lakini hawezi kutuziwia. Umenipata? Sasa mimi wakati nikianza dawa nilianza 2013, na kila mmoja huwa anapenda katika kongamano alikwe, akaribishwe, aongee. Si tu watu wajue kwamba ni mwongeaji hodari au si tu aonekane, lakini mara nyingine kusimama kila wakati kwa watu kuna kufanya unazidi kukomaa kuongelesha watu.
Naam.
Lakini nikaona kila nikiomba nafasi hiyo watu wanaona uzito kutupa nafasi. Na mwisho kupitia kunyimwa nafasi ikanifanya mimi nifikirie kufanya kongamano ili na mimi wengine watamani niwape nafasi kama vile mimi nilivyokuwa natamani kupewa nafasi. Hii ndio chanzo kuanzisha Tunu ya Kheri. Kuna sababu nyingi, lakini ya msingi ni hiyo.
Mashallah kwa naam.
Ingawaje kuipatia jina Tunu ya Kheri ni tunu. Tunu bi maana ni zawadi, ni kitu kizuri. Ndo ukiwa umepewa kama gari unasema fulani alinitunukia gari, kitu kizuri.
Sahih.
Na kwa sababu vitu vizuri viko aina nyingi, lakini hakuna kitu kizuri kushinda maneno ya Mungu na mtume wake.
Kweli.
Ndo kwa kuwa katika event yetu watu wanakuja kuelezwa maneno ya Mungu na mtume wake, ndo tukaita Tunu. Na kwa sababu hii event inaandaliwa na Together We Can Welfare Trust, ndo tumeita Tunu, kwa kuwa Together We Can Welfare Trust inafanya jambo analolipenda Mungu, na ndani yake tunatarajia wako watu wanaopendwa na Mungu. Jambo analolipenda Mungu ni kumuingiza ndugu yako Muislamu furaha moyoni, na watu wanaopendwa na Mungu ni wale wanaonufaisha wengine. Na hii ndio kitu cha msingi ambao kwamba Together We Can nafanya. Ndio maana hii event tukaipatia jina Tunu ya Kheri.
Ya khair.
Tuko pamoja?
Allahu akbar. Mashallah.
Tulianza Tunu ya Kheri kama nilivyokuambia 2023, na sasa hii tunaelekea 2026, na alhamdulillah kila tunapozidi kuishi na tunazidi kusonga kimaisha, tunazidi kukua. Ndio maana na Tunu ya Kheri tunazidi kuiboresha, inazidi kukua.
Allahu akbar.
Tumeanza Mombasa, tumekuja Nairobi. Saa hii tumeamua kufanya Nairobi na wapi kwingine? Unajua wapi?
Hatujaambiwa bado Sheikh, ndio tuko hapa, labda huenda tukagusiwa hilo suala.
Basi
Sheikh, hata kabla tujaingia kwenye program ya Tunu ya Kheri, umetaja Together We Can, na labda mtu ako pale nje hajui Together We Can ni nini.
Naam.
Tumetaja MBTV tayari wanaifahamu ni TV, lakini Together We Can hajaifahamu mtazamaji wangu.
Together We Can ni Welfare Trust, ni group ambao kwamba target yetu kubwa ni kusaidia jamii. Kusaidia jamii kwa kuchimba visima, kusaidia jamii kwa kusaidia vyakula, kusaidia jamii kwa kusaidia wenye maradhi, kusaidia jamii kwa kile Mungu ametuwezesha. Hatuwezi saidia jamii kwa nyanja zote wanazohitajia usaidizi, na hatuwezi msaidia kila mmoja, kwa sababu binadamu uwezo wake una mipaka, lakini uwezo wa Mungu hauna mipaka.
Sawa.
Ndio ukaona Mungu anaweza msaidia yoyote mwenye shida, na Mungu anaweza saidia shida kubwa vyovyote itakavyokuwa, na Mungu anaweza saidia wakati wowote.
Kweli.
Lakini sisi sana tumebezi kwa upande wa wagonjwa, sana tumebezi kwa upande wa visima, sana tumebezi kwa kusaidia. Tuko na project ya Ramadhan tunasaidia. Hii itakuwa ni mwaka wetu, ikiingia 2027 itakuwa ni mwaka wetu wa 6 tunaendelea kusaidia watu Ramadhan.
Na mambo mengi ambayo kwamba baadhi yanaonekana kwa mitandao na mengine huwa hatuweki kwa mitandao.
Sahihi.
Na ingekuwa tunaweza yote tuseka kwa mitandao tungefanya, lakini pesa ukifikishiwa ni amana, lazima yule uliyomuomba aone imefika amana yake.
Kweli.
Na pia tunaweka kwa mitandao kushajiisha, kwa sababu yule atakayekusaidia leo sio atakayekusaidia kesho. Ima nyoyo zinachoka au shetani anaingiza suudhani baina za watu, au mtu kazi inamharibikia. Sasa pale tukiweka kwa mtandao, mwingine akiona kidogo na yeye pia yupata hima kuweza kukimbilia jambo la kheri. Lakini ingekuwa si sababu hizo za msingi, pia tungeweka kwa mitandao.
Kweli. Nadhani
Kwa hiyo hii ndo Together We Can, na nimeeleza kiufupi na nimefanya summary. Mengi zaidi mtu akiingia katika akaunti yetu Together We Can Welfare Trust TikTok ataweza kuona mengi yanayohusiana na Together We Can Welfare Trust.
mashallah, bila shaka nadhani mtazamaji wangu mpaka sasa umefahamu MBTV ni nini na umeifahamu Together We Can ni nini, na tumekujulisha Tunu ya Kheri kwa nini. Sasa tutamuuliza Sheikh wangu, imeletwa program kama hii ya Tunu ya Kheri na mashallah watu wengi wanakusanyika pale kwa ajili ya kupata kufaidika na yale yaliyoandaliwa pale. Hii ni sisi tunavyodhania. Hivi wewe malengo yako ya kuileta Tunu ya Kheri au team kuleta Tunu ya Kheri ni gani?
Wallahi nani ndugu yangu Abdulkarim, tuko katika wakati ambao kwamba saizi mtu kuingizwa motoni ni lazima alipie in advance ndo aweze kuingizwa motoni, lakini kuingia peponi ni bure.
Allahu Akbar.
Na tumeona makongamano mingi ambayo kwamba ni ya anasa na uasharati, vijana wengi wanakimbilia pamoja na gharama zake kubwa, na tumeona maadili yamezidi kudorora, na vijana wengi wetu wamekuwa kila fashion zinazoletwa na wasiokuwa Waislamu wanaiga. Tukafahamu kwamba wengi wetu wamekosa kujielewa wao ni kina nani, ndo wakakosa kufahamu responsibility zao ni zipi, na wakakubali fikra zozote wanazoletewa na watu wengine wakidhania ni kheri kwao, kumbe itawaharibia dunia yao, dini yao na akhira yao. Ndio maana tukaamua tuweke Tunu ya Kheri ili iweze kumkumbusha mtu ajitambue ni nani, ndo ajue responsibility yake ni gani, na ndo aweze kuchakachua na kuchuja zile fikra na zile sumu wanazoletewa na watu, ni zipi zenye faida watazikubali na ni zipi mbovu wataziwacha. Na hii lengo kubwa ni watu kunasihiana, na mara nyingi tukifanya Tunu ya Kheri hatukusudii tu kumnasihi Muislamu ndo aweze kufaidika. Hata Tunu ya Kheri wasiokuwa Waislamu pia tunawakaribisha, kwa sababu tunachagua mada ambayo kwamba inahusu zaidi jamii, bimaana inamfaidisha Muislamu na sio Muislamu.
Kweli.
Ndio maana mwaka jana tulichagua Dr. Mujahid aongelee masala ya mental health, na tatizo la mental health si la Muislamu tu, hata sio kwa Muislamu.
Kweli.
Tukachagua Sheikh Shamsu Ilmi aongelee hatari ya mitandao, na hatari ya mitandao imdhuru Muislamu tu, hata sio kwa Muislamu.
Kweli.
Na hivyo hivyo Together We Can Welfare Trust haichagui, haisaidii tu Muislamu, bali inamsaidia yoyote mwenye shida tunayoweza kumsaidia, tunamsaidia pasi na kuangalia kabila lake, eneo aliko, wala dini yake. Kwa sababu ikiwa Mola wetu amemlipa mwanamke kwa kumsaidia umbwa, sidhani kwamba atatukataza sisi kuwasaidia binadamu ambao kwamba si Waislamu.
Kweli.
Kwa hiyo hii ndo lengo la kuweka Tunu ya Kheri. Watu wanadhania Tunu ya Kheri kwamba tunaweka kwa minajili ya kupata pesa, na ukiangalia asilimia kubwa tukifanya kongamano zote tunazofanya, baada ya kufanya huwa lazima tuwe na madeni, hiyo ni lazima. Kwa hiyo hizi fikra ambazo kwamba watu wako nazo si uhalisia, na nifurahi kwamba Dr. Mujahid kuna maneno amesema, people opinion it is not the reality. Yani rai za watu si uhalisia na si ukweli, si uhakika.
Sivyo.
Kwa hiyo rai za watu zisikubadilishe. Wao wakisema hivi na wao wajua uko hivi, usiache kufanya jambo kwa sababu wao wamesema. Wewe vile unavyojijua continue. Na hivyo ndio tunafanya mpaka leo sisi tunaendelea na Tunu ya Kheri, na tunashukuru Mungu kwa wachache kati yetu wenye nia safi, inatupelekea kila mwaka tunaweza kuboresha na kuleta mambo mapya ili watu wapate kufaidika zaidi.
Bila shaka.
Mashallah, tumefahamu kwamba Tunu ya Kheri ni kwa ajili ya kutufaidisha sisi watazamaji, mimi na wewe. Kwa hiyo usiyasikie maneno ya nje, wanasema Waswahili kwamba lisemwalo lipo, lakini ili msemo ilipingwa, lisemwalo mara mingi huwa halipo, kwa sababu alisema Rasulullah ni wazimu, hilo lipo nalo halipo. Kwa hivyo lisemwalo halipo.
Mashallah.
Sheikh, umesema kwamba raundi hii ndani ya Tunu ya Kheri kutakuwa na sehemu na sehemu nyingine. Sasa kabla hatujapewa hii siri ya sehemu nyingine, kwa nini sehemu mbili?
Alhamdulillah. Abdulkarim Simba, sisi tulipoanza Tunu ya Kheri mwaka 2023 ilikuwa our target ni kupata only watu 500 watakao attend katika Tunu ya Kheri. Na kwa kuwa kitu ni mwanzo, siku zote ukifanya kitu mwanzo huwa una expectation nyingi, nitaweza, siwezi, nini, ni mwanzo unahofia, changamoto ni nyingi. Nilihisi watu 500 itakuwa ni ngumu watu kufika 500 kwa sababu ndo mwanzo. Lakini walillahi alhamdu wal minna, nilivyodhania watu sivyo ilivyokuwa. Walikuja watu takriban karibia 1000 badala ya 500. Na ikawa ni event yetu ya kwanza na iliyoathiri watu, walielimika, walifurahika na machozi pia walimwaya kwa athari iliyopatikana.
Sahihi.
Na hiyo ikatupatia moyo baadaye tufikirie, ikiwa sasa tumefikiria 500 tumpata 1000, ilikuwa next Tunu ya Kheri tufikirie 1000. Lakini tukasema Tunu ya Kheri ya pili tufikiria watu 2000 mpaka 2500. Allah kajalia tukapata mgeni wa kimataifa Dr. Zakir Naik akawa katika Tunu ya Kheri ya pili, na tukaweza kupata watu zaidi ya 3000 badala ya 2000. Walillahi alhamdu wal minna, tukasema maadamu tushafanya Mombasa na tumefika watu 3000, basi wacha twende zetu Nairobi. Pamoja na kuwa Nairobi sisi ni wageni 100% sote, na tukaona vile sisi ni wageni hatutafaulu, hatuta nini, lakini tunashukuru Mungu aliyotujalia tuko na ndugu zetu kama kina Abdulkarim Simba na wengineo kina Ibrahim Juguna, Sheikh Ibrahim Juguna, mkaweza kutusaidia, na badala ya sisi kufikiria watu 4000 tukapata takriban watu 5000. Na ikiwa hiyo ndo mwanzo, bila shaka najua Nairobi kitu kwa mwanzo, kwanza kila mmoja yukiangalia kwa tahadhari kikoje, lakini na matumaini kwamba mwaka huu tarehe biidhnillah 20 Disemba ndani ya KICC tukifanya Tunu ya Kheri tutapata watu zaidi wa wale tuliopata mara ile biidhnillah.
Kweli. Naam. Biidhnillah.
Isipokuwa tu mimi niko na wasiwasi kwa sababu Tunu ya Kheri ya pili itakuwa Mombasa tarehe 22 mwezi wa 11.
Naam.
Nataka nijue, je, watu wengi nitawapata nyumbani kwetu ama watu wengi nitawapata ugenini Nairobi? Na hiyo ndo competition mimi naingojea baina ya Mombasa na Nairobi.
Mashaallah.
Na pia lengo kubwa la kuweka Tunu ya Kheri sehemu mbili ni kwa sababu target yetu mara hii tunataka Tunu ya Kheri wafaidike watu zaidi ya 10,000. Na tunajua KICC wenyewe mwaka jana watu 5,000, wengine walikosa viti na walisimama milangoni. Sasa tukasema tukiwa tutalazimisha sehemu moja watu 10,000 itakuwa ni ngumu kupata mahali ya kubeba hao watu. Ndio tukaamua tugharamike kwa gharama zozote zile tuweze kuweka Tunu ya Kheri Nairobi na Mombasa, na tuna uhakika kupitia hizi sehemu mbili itakuwa kile kiwango tulichokusudia. Mara nyingi tukikusudia kiwango inapita, na mara hii kiwango tulichokusudia tunatarajia itapita. Sina shaka watu zaidi ya 5,000 watafika Nairobi kwa sababu tushaliona kwa Tunu ya Kheri iliyopita. Lakini wasiwasi wangu, je, hapa nyumbani Mombasa hao watu watafika? Na kwa sababu najua hao watu lazima tu wajue mikakati yetu ni ipi ndio tupate kuwavutia.
Haya.
Mara hii kidogo nidhamu tutakazoweka na mikakati tuliyoweka itakuwa kidogo ina utofauti kwa kuboresha zaidi ili watu waweze kuja.
Mashallah. Nadhani umepata kufahamu sehemu ni mbili na tayari ushaelezwa sehemu ya pili ni wapi.
Lakini tu kitu ambacho kwamba sijaeleza, Nairobi nimeeleza ni KICC, Mombasa nimeeleza ni Mombasa, sijaeleza ni wapi.
Mashallah.
Kwa hiyo mtazamaji adondoshe komenti yake, ikiwa ni Mombasa basi itakuwa katika hall ipi?
Hapo sasa. Kwa hiyo nadhani competition it's on. Na mbio sasa Na mgambo ushalia tayari, ushapigwa parapanda, sasa ni kuondoka. Je, Nairobi tutakitifua au ni Mombasa watakitifua? Kawaida Nairobi ndio jiji na hatuwezi kutishiwa. Anyways, tukiendelea Sheikh wangu kwenye program, umesema kwamba utakuwa na sehemu mbili na sehemu ya kwanza itakuwa ni Nairobi. Kwa yule ambaye sasa ndio amepata habari hii na anatarajia kuja, kuna nini gani ama kuna mipangilio gani katika uingiaji wa hizi sehemu?
Mashallah. Nani AbdulkarimSimba, tunasikitika kwamba watu wengi hasa Mombasa, na nikisema Mombasa mimi pia ni katika mtu wa Mombasa, na lazima kila mmoja aeleze maradhi yake. Waman katama daahu qatala, na anaificha maradhi yake na mdhuru mwenyewe. Ni sehemu ambapo kwamba 90% ni Waislamu, tofauti na Nairobi. Na ni sehemu ambapo kwamba wengi tumeinukia na mazingira ya Kiislamu. Lakini mushkila ni kuwa mentality za wengi wamehisi kwamba dini ya Kiislamu ni dini ambayo kwamba mambo yake lazima yafungamane na bure bure. Nakumbuka Tunu ya Kheri ya kwanza mwaka 2023 tuliweka kiingilio ni 200. Na hiyo 200 tukasema mtu atapata lunch. Na baadaye tukashangaa baadhi ya watu wamelalamika kwa nini event imekuwa mapema saa 1:30 na wamelipa 200 pamoja na kuwa lunch wamepata, lakini kwa nini hatukuwawekea na breakfast? Hiyo 200 ilikuwa haiwezi tosha lunch, lakini tumejikakamua. Kisha na mtu bado afikiri kwamba hii haitoshi lunch, yualalamika kwa nini hakuwekewa na breakfast. Hii ndo tatizo ambalo kwamba liko Mombasa, na tukisema ni kawaida ya watu wa Mombasa, bila shaka tabia hiyo haitabadilika. Lakini baada kuwa mtu ushajua menendo yake, sisemi ni wote lakini ni wengi, ni lazima ujue utapambana na yeye vipi uweze kumbadilisha hii mentality. Kwa sababu bila shaka wewe umehudhuria kongamano nyingi, lakini unaona vile kongamano letu tunalofanya, vile vitu vyote vinavyopatikana pale vinagharamikiwa.
Kweli.
Na sisi mwaka jana tuliweka entry fee 1000 Nairobi. Na kwa sababu sisi ni wageni, ni mwanzo tutafanya hiyo event, natumai pia hiyo ilikuwa ni sababu ya kupelekea wengine wakaona uzito kutoa. Sio wote waliotoa.
Kweli.
Lakini alhamdulillah, kila tunapopata changamoto tunazidi kupata suluhisho na tunazidi kupata experience na tunazidi kupata utatuzi.
Kweli.
Kupitia kushirikiana na nyinyi tukaweza kutatua hapa na pale na watu wakajaa.
Kweli.
Sasa mara hii tumeamua inshallah Tunu ya Kheri ya mara hii itakuwa mtu yanunua ticket online kupitia link atakazoziona kwa screen yake. Na ikiwa shindwa kununua online, kuna namba tutaziweka za ndugu yetu anaitwa Said na ndugu yetu anaitwa Suleiman, watawasiliana kwa sababu kila mmoja anajua kununua online aweze kununuliwa.
Kweli.
Ikiwa umeweza kununua tiketi yako kabla ya kufika mwezi wa 11, kabla ya kuingia mwezi wa 11 umenunua tiketi yako kabla, yani tarehe 29 au tarehe 30 mwezi wa 10 ni mwisho. Ikiwa umenunua kabla mwezi wa 11, utakuwa miongoni mwa wale katika wale ambao kwamba watakaobahatikiwa kupata zawadi ya umra ama zawadi ya pikipiki.
Ndio.
Kwa hiyo sharti ya kwanza ili uweze kupata zawadi ya umra na pikipiki ni sharti mbili. Sharti ya kwanza, ununue ticket kabla ya mwezi wa 11 kufika. Sharti ya pili, uhakikishe umefika kwa hall kabla ya saa 1:30, ima hall ya Nairobi ama hall ya Mombasa.
Mombasa.
Manake mwaka jana tuliweza kufanya, alafu ikapatikana kwamba aliyebahatika kupata zawadi hayuko katika hall.
Kweli.
Na mara hii ikiwa itatokea kitu kama hicho, itakuwa zawadi si yake, itachaguliwa jina la pili la yule ambaye kwamba yuko katika hall.
Kabisa.
Na pamoja na hivyo awe amefika kabla saa 1:30, kwa sababu tutapeana sign fulani mtu awe nayo, na kupitia hizo kadi tutakazopeana ndo zitakazoingizwa kwa ballot.
Kwa ballot.
Sasa wewe ukifika saa 1:30 ndo utapewa, kabla saa 1:30 ndo utapewa hizo kadi. Ikiwa umefika baada ya hapo na labda umenunua ticket mapema kabla mwezi wa 11 kuingia, maadamu umekosa hiyo kadi, hauko katika ballot ya kuangukia bahati ya umra au bahati ya kupewa zawadi ya pikipiki. Tuko pamoja?
Allahu akbar.
Na ikiwa mfano umepata hiyo kadi lakini wakati wa kutangazia wewe hauko, basi pia wewe itakuwa bahati si yako, utachagua jina lingine. Kwa hiyo lazima mtu azingatie kununua ticket kabla ya mwezi wa 11 kuingia. Pili, kufika kwa hall kabla ya saa 1:30. Tatu, wakati inapochaguliwa atakayeshinda umra au pikipiki, iwe yule aliyeshinda yupo, akikosekana itakuwa amepoteza bahati. Hizi ndo zawadi kubwa ambazo kwamba tumependelea kuzitaja, lakini kando na hivyo kutakuwa na zawadi nyingine kem kem, bora zaidi, nzuri zaidi, ambazo kwamba zitapatikana siku hiyo. Kikubwa hatutaki kueleza mengi, utamu ukamalizika, lakini tunataka iwe ni surprise kwa wale watakaohudhuria siku hiyo.
Masha Allah, nadhani ushapata taarifa tayari kwamba ticket kwanza imewekwa ni online na zaidi imeshukishwa. Program nyingi, na Sheikh labda utaniongezea kwa hili, program nyingi zinafanywa huku nje na wengi wanaingia katika mambo ambayo hata hayana maana. Mtu ameweka chakacha, mtu ameweka sijui nini night, sijui nini night, watu wanalipa maelfu na maelfu, wamekaa pahali, unaona Muislamu kabisa sema mimi nitalipia watu 20 10,000 10,000 waingie katika programu hiyo. Nini Sheikh, hii unasemaje?
Mimi tu ninachosema ni hichi, sisi tunamwabudu Mungu, si ndio?
Kweli.
Ni kitu gani ambacho kwamba ni chako unatumia wakati unapomwabudu Mungu? Unatumia viungo unavyotumia ni yako ama ni Mungu amekupa?
Mungu.
Muda unaotumia ni wako ama ni Mungu amekupa?
Mungu.
Uzima unaotumia ni wako ama ni Mungu amekupa?
Mungu.
Ikiwa hivi vyote ni Mungu amekupa, je, Abdulkarim Simba, ni usawa tukimwabudu atulipe?
Subhanallah.
Ilikuwa yafaa tukimwabudu aseme siwalipi, kwa sababu hakuna chochote mnachotumia nyinyi kwa kuniabudu mimi. Ikiwa vyote hivyo Mungu ametupa na tukimwabudu yuatulipa, na amesema inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Je, wewe unaokuja pale ile hall ukaipata, ile hall haikujengwa bure.
Kweli.
Ukapata screen, screen haikuwekwa bure. Ukapata speaker, speaker sio bure.
Kweli.
Ukapata fabrications zimefanywa sio bure. Ukapata viti sio bure. Sasa ikiwa hizi zimeletwa na watu, kwa nini wewe usilipie wakati vyote alivyokupatia Mungu pia ukimwabudu bado yukulipa, wakati ilikuwa na stahiki asikulipe kwa sababu vyote amekupa yeye? Hii ni ishara kuonesha kwamba dini hii si dini ya bure. Na mara nyingi mimi nashangaa na watu wanaofasiri la hadithi yoyote atakayewafanyia mazuri. Mtume anasema man ahsana ilaykum ma'rufan fakafiuhu, mlipeni.
Mkafiu.
Atakayewafanyia mazuri mlipeni.
Lipeni.
Mazuri ni katika ibada ama mazuri si ibada? Ni katika ibada, si ndio?
Kibali.
Kwa sababu ibada ni kitu chochote anachokipenda Allah, si ndio?
Sahihi.
Kwa nini Mtume anasema atakayewafanyia mazuri mlipeni? Kuonesha kwamba hii dini haijajengeka kwa msingi kwamba ya bure bure. Sawa? Alafu kitu kingine watu wajue kwamba kule kulipa haimaanishi kwamba imetengua nia ya mtu isiyo kuna ikhlas.
Sahihi.
Mtu anaweza lipwa na ikhlas iwe pale pale, ndio wanayopigana jihadi ni ibada, na zikipatikana ngawira lazima waganyiwe. Je, wakiganyiwa watambua mlipigana kwa sababu ya ngawira, mko na ikhlas? Hamna. Tuko pamoja. Lakini watu wanatumia hadithi man ahsana ilaykum ma'rufan fakafihu. Mbele Mtume asema mkikosa cha kumlipa mumwombe dua. Naweza kuwa mtu anao cha kulipa lakini hiyo akimbilia kuomba dua, wakati sharti ya kuomba dua ni lazima ukose cha kulipa, si ndio?
Nataka dua. Subhanallah. Ni mpaka uwe hauna.
Na pia mtu aweza mlipa na dua ukamwombea, vyote viwili, hakuna nyongeza mbaya isipokuwa nyongeza ya kidonda, si ndio?
Sahihi. Kweli. Kabisa.
Sasa hii watu kuelewa kwamba fi sabilillah, watu wanaelewa fi sabilillah kwamba ni bure. Aya zote zinazokuja fi sabilillah zimaanisha jihad, wajahidu fi sabilillah, sawa? Na kuna pia aya inayosema wajahidu fillahi haqa jihad. Ikiondoka sabilillah ikaja fillahi, fillahi inamaanisha jihad ya mtu kupigana na nafsi yake. Lakini ikija wajahidu fi sabilillah inamaanisha jihad ya kupambana na maadui wa Allah tabaraka wa taala na maadui wa dini yake.
Yes.
Sasa hii naelewesha ndugu zangu kwamba dini ya Kiislamu haijajengwa kwa mambo ya bure bure, na kila kitu kikifanywa bure bure huwa kinakosa thamani.
Na pale tulipofanya dini yetu bure bure tumeikosesha thamani. Ndio ukaona mambo ya anasa, mambo ya uasharati, mambo ya madhambi, mambo ya kumpeleka mtu motoni. Mtu ananunua tiketi 5,000, 10,000, 15,000 ndani ya Mombasa hii. Lakini ikija mambo ya dini mtu anasema bure bure. Subhana Malik Quddus. Ni lini tutaka, ikiwa dini yetu tunaichukua tu kwa bure, ni vipi tutaonesha kwamba sisi tunaithamini dini yetu?
Tafadhali.
Allah tuongoze na atujalie kupenda mambo anayoyapenda.
Mambo ya dini. Sah. Barakallahu fik Sheikh. Nadhani sote tumefahamu na njia ya tiketi ile inapatikana na mazuri ambayo inapatikana ndani ya Tunu ya Kheri tayari tushaelezwa. Kwa hivyo ni bidii yako, time yako na haya mazuri yote huenda akakuangukia. Kwenda umra ni wewe uje mapema ndani ya holi na ulipe, ununue tiketi yako mapema. Yaani angalia kila kitu yako ufanye mapema. Hebu niambie, tiketi yako umenunua mapema, kwenye holi wewe ndio umefungua milango, unaenda umra uendi?
Inshallah.
Inshallah. Kwa hivyo tujitahidi tununue tiketi mapema na tujiandae na siku adhim kama hii. Vile vile Sheikh wangu, tushaeleza yote, zawadi, sehemu tutakazofanyia programu yetu. Haujatueleza watakaoziendesha au watakaokanda mioyo yetu.
Mashallah. Kwanza mjue kwamba hii event sehemu zote mbili itakuwa ni ya both genders, wanawake pamoja na wanaume.
Tunatarajia sawa.
Na tunashukuru Mungu sehemu zote tunafanya event huwa wanawake wanakuwa maradufu ya wanaume.
Kweli.
Na tunaomba Mungu ajalie mara hii wanaume pia washindane na wanawake waje kwa wingi. Lakini inshallah mashekhe ambao kwamba tunatarajia tutakuwa nao na tumewaalika ndani ya Kenya hii na nje ya Kenya hii. Sheikh Shamsu Ilmi tutakuwa naye, Allah mbariki. Sheikh Musallam bin Ali tutakuwa naye. Sheikh Kombo Ali Fundi tutakuwa naye. Sheikh Suleiman Salim tutakuwa naye. Na pia Said Rage, Sheikh Said Rage tutakuwa naye. Sheikh Ibrahim Juguna tutakuwa naye. Sheikh Muhammad Hussein tutakuwa naye. Sheikh Ahmad Athman pia tutakuwa naye. Sheikh Abdurrahman Ishaq tutakuwa naye.
Mashallah.
Pia Sheikh Yusuf Abdo tutakuwa naye. Tutakuwa na mashekhe tofauti tofauti. Na hapa sitataja mashekhe wote kwa sababu wengine watakuwa ni surprise katika hiyo event.
Allahu akbar.
Na mimi nina uhakika mashekhe ambao kwamba sijawataja, ikiwa ni surprise katika hiyo event, watu watafurahia sana sana sana.
Mashallah.
Kuna shekhe mmoja hajulikani tu na Kenya, hajulikana na ulimwengu mzima.
Bila shaka. Allahu akbar.
Na ulimwengu mzima yuajulikana. Na huyo shekhe, najua hapo mtazamaji atakubahatisha ni fulani, ni fulani, ni fulani, lakini nina uhakika comment zenu zote mtakazobahatisha nyote mmekosa. Huyo shehe hata hakuna yuajulikana, lakini hajulikani jina lake. Wacha niseme hivyo, yuajulikana dunia mzima au ulimwengu mzima, 100% yuajulikana, lakini jina lake halijulikani. Na huyo shekhe tutamleta, itakuwa ni surprise na uhakika watu watampenda, watafurahia.
Biidhnillah.
Lakini hiyo ni miongoni mwa zile surprise tulioandalia watazamaji wetu.
Andalia. Mashallah, nadhani tayari hapa kwa hawa uliotaja, Allahu akbar, mioyo tayari yani tunaona kuna ubaridi tayari ushaingia kwenye program, tayari kuna utulivu umepatikana pale, na alhamdulillah hawa ni baadhi ya mashekha ambao ukiwasikiliza bila shaka utapoka na faida tele tele, akiwemo Sheikh Muhammad Bahero.
Wallahu musta'an.
Mashallah. Kwa hivyo tutatarajia mengi mazuri, ni wewe tu tumie muda wako na zaidi uweze kuja katika program hii. Mwisho kabisa Sheikh wangu, kwa wote ambao labda wangependa kuhudhuria katika program kama hii na ule ambaye hajui program kama hii, tukimaliza tu unawaeleza nini?
Wallahi, kitu ambacho kwamba mimi naeleza ndugu zangu watazamaji, kitu cha kwanza, hii program tumeiandaa na kuna njia nyingi ya wewe kusupport program hii, na usiwe wewe utanunua ticket uje uhudhurie katika program hii ukadhania labda umekosa zawadi yoyote itakayopeanwa siku hiyo ukahisi umeenda hasara.
Kweli.
Hakuna hasara yoyote itakuwa umepata. Pesa yako kwanza itakuwa imesaidia kwa kuweza kusimamisha zile mahitaji yanayohitajika ili programu hii isonge.
Sahihi.
Kwa hiyo tarajia hiyo ni sadaka kwako.
Lakini pia ukija ukielimika, wale mashekhe wanaokuja kutoka mbalimbali tunagharamikia, na wale watoto wa mafunzo itakuwa ni sadaka kwako. Na lakini mtu yoyote ambaye kwamba labda atakuwa yuko mbali, programu hizi zote zitakuwa zinapeperushwa live kwa MBTV, na TV zingine ambazo kwamba tumezialika zitakuwa pia zitapeperusha live. Kwa hiyo tutakuwa TikTok live, Facebook live, Instagram live na YouTube live pia. Kwa hiyo hata ukiwa mbali unaweza kuja. Na si lazima wewe ununue ticket uje, unaweza nunua ticket na usije. Hiyo pesa yako itakuwa imesaidia mahali. Au unaweza nunua ticket na umpe mtu mwingine aje.
Aje.
Au unaweza sema mimi siwezi kuja, mimi naamua nitume kama ni 10,000. Wewe ukisema bwana mimi na support hii 10,000, 5,000, na sisi tunatafuta wale ambao kwamba wana hamu ya kuja labda hawezi kutoa hiyo pesa, tunawapatia. Wewe unapata ujira wako na yule anayekuja anaelimika anapata ujira wake. Kwa hiyo mambo ya kheri ni kama haya, wahisani wajitokeze. Wewe ikiwa huwezi support jambo hili kwa pesa, usikose kusupport jambo hili kwa kusambaza ujumbe. Usikose kusupport jambo hili kwa kushiriki. Usikose kusupport jambo hili kwa kuweza kuja katika event. Ikiwa utashindwa kuja, fuatilia online. Hizi zote tumefanya wepesi ili usikose, usipate sababu ya kusema siwezi, siwezi, uweze kuhudhuria.
Kweli.
Kwa sababu haujui ni kitu gani Mungu atakurehemu nacho siku ya Kiyama. Kwa hiyo lazima Imam Ahmad ibn Hanbal alipoambiwa na mtoto wake niusie, akamwambia mtoto maneno mazuri sana, akamwambia ya bunayya inwi alkhaira fa innaka la zilta fi khairin ma nawaita alkhaira.
Kweli.
Ewe mtoto wangu, tia nia ya kufanya mambo mazuri, hakika wewe utabakia katika kutenda mambo mazuri maadamu umenuia mazuri, hata kama hujafanya mazuri.
Sahihi.
Sasa wewe kwanza sasa umepata ujumbe wako, ujumbe huu, tia nia, mimi nataka kwenda Tunu ya Kheri. Kwa nia yako na juhudi yako na bidii yako, hata kama itafika Tunu ya Kheri itakuwa umeshakufa, bado utapata ujira kama umefika na umesikiliza.
Sikiza.
Na hii ndio kuonesha kwamba Allah ni mkarimu zaidi. Ukinuia tu kheri upata thawabu, na ukinuia shari huandikiwi dhambi mpaka ufanye lile dhambi. Na lile dhambi ukilifanya huandikiwi dhambi, wapewa muda fulani kwa sababu uende ukatubia na ukasamehewa.
Kweli.
Lakini kheri ukishafanya upewi tena muda, ishaandikwa hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima tushindane katika kheri kama hizi, na nawaomba watu wa Mombasa msiniangushe. Watu wa Nairobi biidhnillahi washajitokeza kwa wingi, na wingi ule sijawahi pata Mombasa. Nakwambia tulifikiria 500 tukapata 1000, tukafikiria 2000 tukapata 3000. Lakini Nairobi tulifikiria 4000 tukapata zaidi ya 4000, takriban 5000.
4,000. Sahihi.
Sasa Mombasa ndo tutaka tuweke historia. Je, watafika hao 5000? Na tunajua Mombasa mko wengi na mnapenda dini wengi na mnaifahamu dini wengi. Kwa hiyo biidhnillah tume target 5000. Nyinyi mtu prove wrong, muje zaidi ya 5000. Kama vile tulitarget 500 mkaja 1000, mara hii tu target 5000 muje zaidi ya 5000. Na Mungu awabariki zaidi.
Amina. Sisi tunatarajia Nairobi ni 10,000. Kwa hivyo nadhani Sheikh uandae viti zaidi ya 10,000 kwa sababu ni hatari. Ni hatari, ni mbaya wanavyosema, mashallah. Kwa hivyo Sheikh, mwisho kabisa, kuna zawadi nyingi umetaja, nadhani labda zingine utataja mbele. Kuna zawadi ya wale ambao ni watangazaji na nini, ama hizo bado?
Hizo saa hizi hatutazitaja.
Ndio.
Hizo tutatoa matangazo rasmi inahusiana na hizo. Lakini hapa tumetaja tu zawadi za wale watakao kuja kuhudhuria.
Allah, si nikueleze kabisa kwamba Nairobi hii tumeibeba na tumejivua tayari. Najua hata wanauliza ni kesho tayari hivi tunafanya hii video, wanauliza nifanya kesho, tuwaoneshe kwamba
Sasa wewe unakusudia mmejivua ama mmejifua?
tumejifua. Kuna
Wajua kuna kujivua na kujifua. Sasa nyinyi mwajifua ama mwajivua?
Kiswahili hapa imegonga. Sisi twajivua katika kulivamia, ndio makusudio.
Sawa, nitakuelewa kwa sababu wewe wa Nairobi.
Mashallah. Kwa hivyo ndugu yangu pale ulipo, program tumekuletea au imeletwa kwetu kwa mara nyingine tena, Tunu ya Kheri number 4, theme
Theme inasema Iman in Action.
Iman in Action.
Iman in action. Ay, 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 ay. Yani ni wewe tu na mashekhe waliotajwa, basi wataenda kufanya action kweli kweli kwenye imani zetu. Allah atubarikie tuweze kufika kwa siku hiyo, iweze kutufurahisha na iweze kutufaidisha kama tunavyoitarajia.
Amina.
Hivyo basi mtazamaji wangu, hakikisha umenunua tiketi yako mapema, hakikisha umemwambia rafiki yako, amwambie rafiki yake kwamba jambo lile letu limetukujia kwa mara nyingine. Tulivamie ili tuweze kuondoka na tunu ndani ya mioyo yetu ikitoka kwa Tunu ya Kheri. Si mtazamaji wangu, tumekupenda kwa ajili ya Allah na tunatarajia wewe pia unatupenda kwa ajili ya Allah. Tukutane tarehe 20 pale KICC na tukutane tarehe 22. Surprise, wamesema ni surprise, lakini tarehe ni 22 ndani ya Mombasa, sio Sheikh wangu?
Mwezi wa 11.
Mwezi wa 11. 11?
Mombasa 11 tarehe 22. Nairobi 12 tarehe 20.
12 tarehe 20 Disemba biidhnillah, KICC pale Kanairo.
2026.
Insha Allah tumalizie hapa tukiwaambia kwamba hii program ni yako na hii program ni yetu. Kwa hivyo tulivulie kila aina ya chochote kile tunazo, yani tulipee kila kitu ili liweze kufanikiwa. Si insha Allah mpaka tutakapokutana siku hiyo au kwenye maelezo mengine mengi ndani ya MBTV ya kuhusiana na Tunu ya Kheri. Mpaka hapa tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya hala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waishuhudia maneno mazuri tupate sikia, leo imejiri, twaishuhudia, kwetu ni fahari tulohudhuria.